Ni mwakilishi kutoka katika nchi na mwakilishi kutoka katika nchi
ya Burundi
Togo
na mwakilishi kutoka katika nchi ya Ghana.
Ghana
Majira haya ya saa 8 na dakika 26 tupo katika uwanja huu kuwapokea. Tunasema herufi moja thawabu 10. Usikose kufika katika uwanja wa Mkapa kushuhudia mashindano haya makubwa zaidi barani Afrika. Ni mimi ndugu yako Shaban Jabir Chande, nyuma kamera.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samai rizqa wama yatadhakkaru illa man yunib. Fad'u Allaha mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Rafi'u ad-darajati dhul 'arshi yulqi ar-ruha min amrihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Allah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yangu ama mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, leo ni siku nyingine, siku yetu pendwa, sawasawa na tarehe 21 mwaka 2024 mwezi wa tatu, sawasawa na tarehe 11 mwezi wa 9 Ramadhani mwaka 1445. Leo ni siku nyingine, siku ambayo tumemshindikiza kijana wetu na ndugu yetu maarufu sana katika mji wetu wa Bujumbura, lakini pia katika nchi nzima ya Burundi. Lengo likubwa ni kumsindikiza katika mashindano makubwa ambayo yameandaliwa katika nchi ya Tanzania chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishki, mashindano ambayo yameandaliwa na Al Hikma Foundation. Hivyo tumepata fursa hii kuweza kuzungumza naye na kuwa naye katika siku hii ya leo. Kwanza ndugu yangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Moja kwa moja bila kuchelewa, ni maarufu ndiyo, lakini tungependa tena ajitambulishe kwa wale ambao wamfahamu na wao pia waweze kumfahamu.
Naam, kwa majina ninaitwa Nishimwe Idris, ni mkazi wa hapa Burundi, Bujumbura, naishi Cibitoke, barabara ya 12 namba 31.
Bwana Idrisa, tumekushuhudia na tukakuona katika mashindano ambayo yamefanyika hapa nyumbani na mashindano ambayo yameandaliwa na Anusra TV. Umefanya vizuri alhamdulillah, ulitoka wa pili pale, na tukuulize labda haya ni mashindano ya ngapi ya nje ya nchi ambayo sasa umeyashiriki?
Kwa haya mashindano nitakayo kwenda kufanya huko nchini Tanzania ni mashindano ambayo wameshika namba 4. Namba 4.
Na mashindano ya nne ambayo ameweza kuyafanya katika nje ya nchi. Na alhamdulillah, ni mashindano yapi, ni sehemu ipi na ipi ambayo umeweza kufanya mashindano hayo?
Naam, sehemu ya kwanza nimeanza kwenda katika nchi ya Kenya, katika mji wa Mombasa ndio nimeanza kwenda, ilikuwa ni 2022. Na sehemu ya pili nikawafuatia nikakwenda nchini Saudi Arabia, ilikuwa ni mwaka wa 2023. Hapo hapo tena sikukawia nikakwenda nchini Kuwait, ilikuwa ni hiyo hiyo 2023. Na hivi kwa sasa ninakwenda Al Hikma Foundation mwaka huu wa 2024.
Mashindano yote ambayo umefanya alhamdulillah, umefanya Kenya, umefanya Kuwait, Saudi Arabia, alhamdulillah, Allah anakuwezesha tena na Tanzania. Hayo mashindano ambayo yamepita, matunda ama natija ilikuwaje?
Na hivi tutarajie nini katika haya mashindano makubwa ya Al HIKMA Foundation?
Nani hii yalikuwa mambo yalikuwa vizuri, matunda yalikuwa mazuri sana. Na hivi ningependa kuambia watazamaji wa Shamsuddin TV pia na Warundi wote kwa jumla waweze kutarajia ushindi insha Allah.
Insha Allah. Ulijihisi aje ama ulijisikia aje? Ulifeel vipi kuwa kama vile mwakilishi wa kila Mrundi ambaye anasoma Qur'ani katika hayo mashindano, kuchaguliwa wewe?
Haikuwa rahisi sana kwa kweli, haikuwa rahisi kwa sababu tulianza kufanya mchujo ambao wa Kifaransa wanasema selection. Nikabahatika mimi mashallah, nikawa nimechaguliwa mimi, na ninawaahidi Warundi wote ya kuwa nitakwenda kufanya vizuri, kikubwa waniombee tu dua insha Allah.
Insha Allah. Tutaraji matunda mazuri na tutaraji kitu kizuri kutoka kwako, na Allah akuwekee wepesi. Ili kuchukua muda wa kulingana aje kwa kuandaa haya mashindano kuanzia hicho kipindi na first elections mara tasfia na mpaka sasa ni kipindi cha kulingana najua naandaa mashindano ya Al HIKMA Foundation?
Amin. Tangu nimeteuliwa nikawa nimepita katika hao watu wote, hapo hapo nimeanza kujiandaa mpaka sasa nimejiandaa.
Miezi mingapi sasa?
Naweza kuwa ni miezi mitatu inaisha.
Miezi mitatu. Naam. Swali la mwisho ama swali langu ambalo ningependa nimuulize ni swali kidogo, unaweza kusema ni la kizushi. Ni sura gani katika sura ambazo zinapatikana katika Qur'ani unapenda kuisoma?
Suratul Ghafir.
Usomee angalau aya ndogo katika Suratul Ghafir.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samai rizqa wama yatadhakkaru illa man yunib. Fad'u Allaha mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, tumeweza kusikia kisomo kidogo cha yule ambaye atatuwakilisha. Bwana Idrisa, mimi tumalizie hapa ama niombe neno limoja kwa ndugu yetu ama kwa mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV na kwa kila Mrundi ambaye umemwakilisha katika haya mashindano makubwa ya Qur'an.
Naam, ningependa kuomba kitu wafuasi wa Shamsuddin TV pia na Warundi wote kwa jumla. Ni mimi mpendwa wenu Idris, nawapenda sana, nawatakia kila la kheri na nawaomba sana mzidi kuniombea dua ili niweze kupata nafasi ya kwanza inshallah.
Inshallah. Allah akuwekee kila la kheri, Allah amwekee wepesi, Allah akipanue kifua chake, Allah subhanahu wa ta'ala amwekee elimu nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala apanue kichwa chake. Swali lolote ambalo ataulizwa liwe lepesi kwake na aweze kulijibu bila kutetereka, bila kusita wala bila kumgongea.
Amin.
Tunakutakia kila la kheri Warundi wote, watazamaji wa Shamsuddin TV na TV zote hapa Burundi.